Tuingie ndani story yetu Alhamisi ya leo. Karibu sana.
Asante sana Tina.
Yes.
Naitwa Brian Muchiri Waihenya.
Yes.
Nimetoka kule Nakuru na mimi ni mwandishi.
Yes.
Hiyo ndio kazi ambayo nafanya.
Yes.
Naandika kwenye blogs, lifestyle blogs ambayo inaitwa Potentash.
Yes. Yes.
Alafu zaidi ya hayo pia nafanya kazi ya advocacy ya watu ambao wako na ulemavu, kwa sababu pia mimi niko na ulemavu.
Ulemavu. Yes.
Niko na kitu inaitwa spinal cord injury, C5 C7.
Yes.
Hivyo ni kumaanisha kuwa kutoka kwa armpits kwenda chini sina hisia na sina movement pia, so ndio maana niko kwa wheelchair.
Kwa wheelchair.
Yes.
Yes. Na labda kidogo tukizungumzia utoto wako, it's good sometimes ukizungumzia chochote kile, anyone you have to look at the history.
Yes.
Ulizaliwa wapi, ulisomea wapi, labda hali yako ulizaliwa vile ama ilikuwa some of things, tukianza just a bit of sneak preview history.
Oh, okay, mi sikuzaliwa hivi Tina. Nilipata ajali ya barabara nikiwa miaka 19, 19 years.
Yes. 19 years.
Kwa hivyo next hii Februari tarehe 9 nitakuwa niki celebrate 9 years since the accident.
Yes. 9 years since the accident.
9 years since the accident. Kwa hivyo mi nimezaliwa Nakuru. Tumetembea tembea Kenya kidogo, tunahama pale na hapa na kule, lakini Nakuru ndio nyumbani.
Nini ilipelekea nyinyi kuhama hapa na kule?
Sikutafuta tu, ni wazazi tu kutafuta biashara.
Wazazi. Na naona kwa hapa na baba mzazi pia. So yeye ndio mfanyi biashara.
Eh, yeye ndio mfanyi biashara.
So katika harakati za kutafuta anapeleka pia familia yake.
Yes. Yeah, tunaenda hapa na kule.
Yes.
So lakini tuseme tu Nakuru ndio nyumbani. Nimesomea shule nilienda huko kidogo Nakuru, kisha nikaenda Nyahururu, shule ambayo ilikuwa inaitwa Waka.
Yes.
Alafu baada ya hapo nikaenda high school Othaya, Othaya Boys. Pale tulikuwa neighbors wa Kibaki pale.
Ala.
Yes. Ya kutoka hapo nikarudi Nakuru tena nilipomaliza high school nikarudi Nakuru JKUAT.
Ulipomaliza shule that is. Yes. Yes.
Huko ndio sasa nikiwa mwaka wa tatu ndo nilipata ajali ya barabara.
So prior to that, ni nini ilikuja kufanyika? Ndio uje upate ajali, ulikuwa unasafiri, ulikuwa wapi?
Ilikuwa weekend.
That day.
Yes. Hiyo siku ilikuwa na Friday, nikuanzishe hapo. Nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa JKUAT. Kwa hivyo nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa nasomea procurement science, hii course ya biashara.
Ulikuwa unasomea nini JKUAT? Yes.
So nikatoka huko, ikafika masaa ya kwenda nyumbani, nikaenda nyumbani, ikafika masaa ya kulala, nikaenda nikalala. Alafu rafiki yangu mwingine akanipigia simu, akaniambia, kwa nini umelala mapema hivyo, si utokee tupatane kidogo.
Kidogo tudunde kidogo vijana.
Eh, kidogo kidogo tu. So nikaenda tukapatana, tukaenda Nakuru town, tukaenda tukazunguka zunguka hivyo, alafu saa tukirudi sasa nyumbani ndio tulipata ajali ya barabara.
Ya barabara.
Ya, lakini nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu lakini walikuwa na marafiki wake.
Walikuwa na marafiki.
Yes, so tulipata ajali pale barabara ya kutoka Nakuru kwenda Eldoret, tukagongwa na trailer. So watatu, tulikuwa watano kwa gari, watatu wakaaga, mimi na madam mwingine ndo tulisurvive.
Mliponea.
Yeah, lakini yeye hakuumia vile. Yeah.
Na huyu rafiki yako alikuita pia aliaga.
Yeye aliaga pia.
Pole sana jamani.
Asante.
So from that accident, ulipokuja ukajipata hospitali of course.
Aha. Yes.
Na ulipokuja ukajipata kwamba kidogo umeathirika kwa vile, how was that experience, the beginning of it?
Tuseme iki.
Kwa sababu unajua ulikuwa kijana, mtanashati, kijana barubaru ndio umeanza.
Aha. Aha.
You've just, you know, you're in high campus. Unajua campus ni vijana bado mdogo, eh? Machachari bado. And then suddenly your world is turned around.
Yeah. Yes.
Yes.
Tuseme hizo siku za kwanza nikiwa hospitali kweli iko imesettle.
Haiko imekuhit. Ulipokuwa ukiwa hospitali baada ya hospitalini baada ya ajali, sababu kwamba madaktari walikuwa wanakuja na kwenda. So ulikuwa unadungwa madawa, so you were between consciousness na unconsciousness. So ulipokuja kugundua kwamba hali yako iko how did they communicate to you?
Kwa kweli unajua napeananga hii story watu wanashindwa kama ni ukweli, lakini madaktari hawaku communicate. Hakukuwa na hiyo moment yenye tulikaa chini na madaktari wakanieleza
Yes.
Kama vile wanaekanga kati kwa TV sasa, kwa videos.
Hivi ndio huko kwa TV, mtu analia ama anafurahi ama hatukuwa na moment kama hiyo, lakini nafikiri walikuwa pengine walikuwa wanaongea na wazazi kidogo kidogo.
Yes.
Lakini mimi mwenyewe sikujua kwa ukweli.
Hukuwa na huo wakati.
Kwa sababu hata sikuwa najua shida ni gani na singetaka kuuliza.
Yes.
Unajua pia nilikuwa nimesneak. Kwa hivyo hata wazazi bado unaogopa kidogo. Kwa hivyo hata mi singetaka kuuliza sana ati ni wapi, ni nini ilifanyika.
Yes.
Kwa hivyo nilikuja kujua baadaye. Hata sikujua hata ni ajali ilifanyika. Sikuwa nimejua vizuri. Nilianza kusikia stories na watu. Nini ilifanyika, nini ilifanyika. Kwa sababu hata after the accident nili lose consciousness. Kwa hivyo sikuwa najielewa.
Yes, hukuwa unajielewa.
Yes.
And in your moment of hiyo yote, you were still worried about, you were still guilty.
Hiyo guilt sidhani inaisha. Kwanza ukipata ajali kwa tuseme ulikuwa umeenda kujivinjari na imebidi wazazi pia wachukue huo mzigo.
Yes. Wagharamike.
Hiyo guilt sidhani inaisha, pengine kupungua inapungua kidogo, lakini nafikiri watu wote ambao wamepitia jambo kama hilo wanaweza kubaliana na mimi kwamba hiyo guilt kwa kweli haishangi kabisa.
Yes. Haishangi kabisa.
Yeah.
So at some point ulijiblame?
Kujiblame ni kawaida, nafikiri hiyo ni human nature.
In human nature.
Yes. Watu hata wanajiblame kwa vitu ambazo hawajafanya.
Hawajafanya.
Kwa hivyo ile yenye unasikia kama ungeavoid, unasikia kama ungerudi nyuma pengine ungefanya kitu tofauti.
Ungefanya a different decision. How often do you feel like that?
Inakujanga tu, ni kama shida tu kama ile ingine ya ulimwengu, wakati uko chini ndio unafikiria.
When you're down,
Yeah, lakini over the years kwa kuwa nimeanza kujihusisha na mambo mengine mengi, kwa hivyo sina huo muda mwingi wa kufikiria ya self pity.
Self pity.
Kwa hivyo imeenda tu imepungua over the years, lakini in the core bado nafikiri bado iko kidogo.
Yes.
Tuseme wakati tu mtu unapitia mambo magumu, kawaida tu.
Ya maisha kawaida.
Kawaida tu unaanza tu kurudisha mawazo kule nyuma.
Kuna nyuma.
Yeah.
So ningependa pia kujua ulipokuja kujua ukweli na ulijua ukweli kwa namna gani?
Nilijua kweli kupitia kwa mitandao. Nakumbuka wakati nilipata nguvu ya
Ulijua ukweli kuhusu maisha yako kupitia kwa mtandao?
Hata mzazi hakuambia chochote?
saa hizo hata hakukuwa na huo wakati wa kuongea kwa sababu
So ilikuja, how did it happen?
unajua wazazi wangu ndio wamekuwa caregivers wangu. Kwa hivyo kutoka ile siku ambayo tulifika nyumbani kutoka hospitali, sasa ni wao waanze kujifunza kunipea care, na ni kazi ngumu sana ambayo watu hata hawaelewi vile ni ngumu.
Yes.
Kwanza mimi nilikuwa very, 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 very fragile hizo siku. So hata hakukuwa na huo wakati. Najua wangependa, lakini hakukuwa na huo wakati. So jambo ambalo lilifanyika ni wakati nilipata nguvu ya kutosha ya kutumia simu, nikatumia simu na of course hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza ku Google. Nikauliza my dad, wanasema nimegonjeka wapi, nimeumia wapi. So nikajua, nika type in hiyo kwa Google. Na nikauliza Google kama nitawahi tembea tena. Google wakasema ukweli, wakaniambia ni ngumu sana kwa sababu hakuna treatment kwa sasa. So hivyo ndio nilikuja kujua kweli vile niko. Yeah.
So madaktari waliconfirm kwamba ulikuwa umeumia kwenye spinal cord, you had a spinal injury.
Yeah, nilikuwa na dislocation na fracture. Kwa hivyo mimi niko na ile spinal injury yenye wanaita complete.
Complete.
Kuna ile incomplete. Ndio maana unaona Tina, watu wengi yes, tuko kwa wheelchair watu wengi, lakini hatufanani kabisa.
Yes.
Utaona kuna mwingine anaweza kufanya jambo fulani, mwingine hawezi, mikono zake ziko sawa, nini nini.
Yes.
So mi yangu ni ile complete. Complete ni kumaanisha kweli hiyo spinal cord ilikatika kabisa.
That's how hiyo imeimpact kwa maisha yako on your day to day life in what way? Because muhimu pia tuweke wazi, it's good because at the same time tuna inform watu na pia tunawaelimisha.
Kweli.
Yes.
Kusema kweli mimi hata sikumbuki jinsi ambayo nilikuwa miaka yangu ya kwanza 19, kwa sababu naona kama huyo ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Tofauti, yes.
Kimawazo, hata vile ninakaa. So naona nimekuwa mtu mwingine tofauti kabisa na imenichukua muda kukubali niko hivi, lakini hatimaye tu pole pole kufanya kazi, kujipenda hivyo mdogo mdogo, nikakuja nikajikubali.
Kukubali.
Lakini nikirudi kwa hilo swali ambalo umeuliza, imenibadilishiaje maisha, ni kuwa zile vitu basic kabisa ambazo unaweza jifanyia, unajipata pahali ambapo huwezi jifanyia hata kidogo.
Maisha. Jifanyie hata kidogo.
Ndio maana huwa kila wakati nikiongea lazima niongee kuhusu caregivers, kwa sababu wanafanya kazi ngumu sana na kazi mzito ya kujitolea.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuanzia tuseme nikiamka asubuhi, lazima nitahitaji usaidizi kuoga.
Kuoga.
Alafu vile jinsi mwili yangu imekua, kwa sababu ya vile hii spinal cord injury imekuwa very severe, siwezi control haja ndogo na haja kubwa.
Yes.
Kwa hivyo pia nahitaji vitu zingine, hizo catheters na adult diapers.
Yes.
Ambao ni topic ngumu kuongelea kwa mtu yoyote na kukubali kwamba hivi ndio uko, na pia kuongea pengine hata kama kwa radio hapa sasa.
Kwa mtu yeyote yule.
Lakini nimeifanya ikue ni kama mzigo wangu kama mimi mwenyewe kuongea kuhusu mambo haya, kwa sababu ni mambo ambayo inasumbua sana watu wenye wako na ulemavu kama wangu.
Watu wenyewe wako na hiyo hali.
Ya watu, kitu kama adult diapers ni jambo ambalo linaumiza watu kwa sababu they are so expensive.
Yes.
Hata watu wengine wako huko mashambani, like, hata hawezi pata. Mtu kama mimi, kwetu si mashambani vile, lakini lazima tena utumie fare kuenda kwa supermarket.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ni vile tu iko very expensive. Na hilo ndio jambo ambalo linafanya nikuwe na motisha na nisikuwe nikiogopa hata vile watu wataniona nikiongea haya maneno, kwa sababu najua naongelea a very good, big group.
Yes. Of course.
Yes.
Yes. Like unavyosema kwamba ni topic ambayo wengi hawapendi kulizungumzia na zipo, that means that people are using, people need them for that matter. So unapohata wewe mwenyewe unapotoa sensitization ama hamasisho, na ni hamasisho muhimu sana kwa sababu of course wale pia wanahusika pia, it is time for people to try and make it easy for accessibility, kupatikana kwa bei rahisi na kwa bei ambayo inafaa.
Yeah.
Wewe mwenyewe, because you know sometimes even psychologically it's good kudeal na mtu binafsi, the individual. That change psychologically, how did it work for you? For you, napenda ulivyosema kwamba sasa hivi umeenda kwa stage hata you've accepted yourself. How was that journey kwanza kabisa?
Ilikuwa safari mrefu na safari ambayo siwezi sema ni rahisi kuongea ukweli, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo unafaa kukubali kabla ufike kwenye pengine nimefika hapa sasa.
Yes.
Kwa mfano, kwanza unakubali, kwanza ati uko pahali kwa maisha yako lazima usaidiwe, uoshwe, ufanyiwe nini, hiyo ni ya kwanza.
Usaidiwe. Yes.
Ukubali tena ati unakalia wheelchair. Ukubali ati watu watakuwa wakikuangalia ukitoka nje. Ukubali ati maisha itakuwa very expensive kwa sababu hii maisha yetu ni expensive.
Yes.
Ukubali ati unavaa diapers. Sijui ukubali ukuwe comfortable enough kukuja kama kwa radio na wewe tena kuongea mambo kama haya.
Kuongea.
Kwa hivyo ndio maana nasemanga usipatane na mimi alafu upatane na mtu mwingine ako kwa wheelchair, uexpect kuwa atakuwa ile level ambayo niko.
Yes. Na sasa unaweka wote pamoja.
Ya, hiyo ndio shida ambayo tunafanya. Sisi wote tunaeko level moja,
I think ni pia ignorance na ile kutojua.
ignorance, na ndio,
That's, you know, someone has to walk in your shoes ndiye afahamu story yako.
yes. Na ndio maana ni muhimu sana kuja kwa radio kuongea maneno kama haya, kwa sababu unaweza pata mtu ambaye yes amejikubali ako kwa wheelchair, lakini hana any desire kuongea kuhusu hiyo mambo.
Kweli. Yes. Kuhusu hiyo.
Na hiyo ni sawa pia. Ni kama on Facebook, kama on social media, unapata mtu amejikubali kabisa kwa maisha yake, ako kwa wheelchair, lakini hutawahi ona ameweka picha yake akionyesha ulemavu wake, na ni sawa kabisa.
Akiwa katika hiyo hali.
Si kusema ati amejikubali any less. Ni vile tu unajua kila mtu ako tofauti.
Ni kweli.
Hata mimi kitambo before the accident nilikuwa Mtu ambaye hata siwezi ongea rahisi mbele ya watu. Kwa hivyo ndio maana nimekuambia Tina, nimekuwa mtu mwingine tofauti.
Tofauti.
Na si jambo mbaya sana, kwa sababu hata kama kuna hii mambo ya ulemavu nini, mambo yenyewe huwezi jifanyia, but kuna uzuri pia.
Yes. Kuna uzuri wake.
Yeah.
Na wakati huu ulikuwa kijana mdogo na sasa hivi bado you still a young person. Katika harakati za kujaribu kuishi maisha, kuendeleza maisha yako, ulipata kujisimamisha vipi so that now you can be, just career wise na kujiendeleza pia?
Yes. Yeah. Ilikuwa ni kujitafuta sana. Sijui kama kuna neno kama hilo finding yourself.
Finding yourself.
Ama kwa Sheng inaitwa kujisaka.
Kujitafuta kweli.
Kujisaka.
Yes.
Ilikuwa kuchukua muda sana kujitafuta na kujua sasa maisha imekuwa hivi jinsi imekuwa, sasa tutaanza wapi, tutaanzaje kutoka hapo.
Yes.
Na hiyo ni a very difficult step for anyone ambaye amepitia jambo kama hili, kwa sababu zile ndoto ulikuwa nazo zinakuwa broken, vile watu wanasema broken dreams.
Broken dreams.
So sasa unaanza kujenga nyumba upya. So mimi nilikuwa na bahati, nimekuwa nikipenda uandishi kutoka kitambo, nikiwa high school.
Wow.
So nikaanza kupitia my cousins, kupitia marafiki, wakaanza kunihimiza, mbona usianze kuandika, ikuwe uchukulie kama career.
Yes.
So nikaanza hivyo polepole, nikakuwa mwandishi, mwandishi analipwa, na nashukuru sana wale watu ambao walinipatia hiyo chance.
Yes.
Juu najua si watu wengi ambao wangekubali. Alafu baadaye sasa ndio nikafungua Strong Spine Foundation, ambayo ni foundation yangu ambayo ina deal na hizi issues ambazo naongea hapa.
Yes.
Issues za vile umesema accessibility, not only accessibility to diapers but also physical accessibility, accessibility to healthcare, kuenda shule.
Yes. That is it.
Kama mimi hiyo shule yenye nilikuwa nasomea JKUAT, nilienda nilirudi huko kujaribu kumaliza shule, lakini haikuwa accessible at all.
Yes.
Kwa hivyo hata haikuwa ina make sense mimi kurudi hiyo shule, kwa sababu nikiwa kwa wheelchair, ama hata si wheelchair tu, watu ambao hawaoni, watu ambao hawasikii.
Hiyo shule.
Sidhani tumefika hapo.
Kutengeza mazingira, kuunda na kujenga mazingira ya wale ambao ni walemavu katika jamii yetu.
Nafikiri hatujafika pahali ambapo tunafaa, lakini naona ni kwenye tuko ni vyema zaidi kuliko kitambo.
Kuliko tulipokuwa.
Ndio.
And then sometimes also when we look at situations ambazo zimetokea kwa mtu, we tend to ignore, even psychologically wanazungumza, we tend to ignore the surroundings, family members.
Yes. Ni kweli.
Kwako wewe, your experience, ndugu zako, wazazi wako, wale wa karibu na wewe, hali yako iliwa impact kwa namna gani?
Nafikiri hata ilikuwa kuna wakati naweza sema kwa hakika ilikuwa
Because unajua saa zingine unaweza kaa hata wewe mwenyewe angalia kwamba yenyewe hapa mother, buda, bambi, ndugu, sister, relatives, ulionaje wewe?
Jambo kama hili linapofanyika, maisha si maisha tu yako inasimama, hata ya ambao wamekusurround.
Yes.
Na ni jambo ambalo lina uchungu sana. Kwanza ukiona wazazi walikuwa wanafanya kazi, lakini sasa lazima wasimamishe kazi ili waweze kukupea care.
Yes. Kukuangalia.
Nakumbuka pengine mwaka wa kwanza ama mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, wazazi hawakuwa wanaondoka nyumbani. Huyu akiondoka anawacha huyu mwingine, kwa sababu nilikuwa vile nimesema nilikuwa quite fragile, na hakuna jambo ambalo ningeweza kujifanyia, hata kujipea chakula sikuwa naweza. So hata very basic things.
Yes.
So ingebidi wakue hapo.
Na ndio walikuwa na learn wakati huo.
Yeah, wanalearn, ninagonjeka, tunajua, tunajifunza. Lakini ilikuwa safari ya, nikirudi kwa swali yako, ni safari ambayo ina affect hata jamii yako as a whole.
As a whole.
Yeah, as a whole, lakini wale ambao wanasikia uchungu, wanasikia ile joto kabisa ni wale wamekaribia hiyo moto.
The immediate family.
Yeah, immediate family, the family, parents and brothers.
Yes.
Yes.
You've said kwamba you've accepted yourself, wewe ni mwandishi. What do you do? What is your day like? Siku yako inakaa vipi unapoamka asubuhi?
Mi nikiamka asubuhi, kwanza tunafanya ile kitu tunaita morning routine, na hiyo inahusisha kuoga, kuvaa, Na maybe kufanya mazoezi kidogo kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo hiyo lazima tufanye kila asubuhi.
Kila asubuhi.
Alafu naenda napata kiamsha kinywa. Alafu kutoka hapo sasa ndio inakuwa ni masaa yangu ya ofisi sasa.
Masaa yako ya ofisi. Unaingia ofisi saa ngapi?
Kwa hivyo naingia ofisi kutoka pengine saa 4, siingii mapema kama watu wengine.
Kama watu wengine wanaingia saa 12 ama saa 10. Yes.
Lakini pia ni kwa sababu hiyo kazi ukijipanga vizuri utaweza kufanya ile kazi ambayo unahitaji. Lakini wakati mwingine ina depend kwa sababu sio kama vile nilikuambia kuna kazi zingine ambazo nafanya za tuseme kama kampuni ikitaka kufanya mambo ya kukua more inclusive on disability people and the disability population, wananiita, wananieleza na yani tunafanya tu audit, tunaona kama buildings ziko sawa, kama websites ziko accessible.
Yes. Yes. Ziko accessible, yes.
Ya, kwa hivyo pia hiyo kazi nafanya. Lakini kazi yangu the main ni hiyo kazi ya kuandika. Alafu pia kama kuna kazi ya foundation ambayo nafaa kufanya, tuseme kama kuna wakati tunapeana wheelchairs ambazo zimefanyiwa donations, kuna wakati tunapeana adult diapers pia ni donations as well.
Yes. Yes. Yes.
So siku yangu inakuanga hivyo, lakini by saa 3 niko kwa kitanda.
Uko kitanda.
Ya, sitaki kukaa chini sana.
Yes. Na foundation yako, what's the name, inaitwaje na inashughulikia watu haswa wangapi hivi ukiangalia?
Inaitwa Strong Spine Foundation.
Strong Spine Foundation.
Nilianzisha 2018 na ni vigumu kusema ni watu wangapi inaguza kwa sababu kila wakati ni watu tofauti, kwa sababu tena huwezi shughulikia to the same people.
Watu tofauti.
Lakini ile project ambayo tumefanya ya watu wengi kabisa ilikuwa ya Safaricom last year.
Yes.
Walitupatia funding ya half a million kupeana adult diapers.
Adult diapers.
Yes, kwa hivyo hiyo ndio tulifanya kubwa sana. Tulienda shule inaitwa Special, Nakuru Special Hill, Nakuru Hill Special huko Nakuru, ambapo hiyo ndio hometown.
Yes.
Kwa hivyo tukapea watoto wengi sana diapers na watu wazima pia wakapata kupata diapers.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio nikiongelea Strong Spine, hilo ni jambo ambalo ninajivunia sana.
Inakupatia nguvu pia.
Inanipatia nguvu, lakini pia hapa na kule tunasaidiana sana na marafiki wangu. Kwanza mji huo wa Nakuru, mtu kama ako na shida ya wheelchair sana, tunaona ni vipi tunaweza tafuta pesa kumsaidia, lakini mi bado ni mkulima mdogo, sina uwezo sana.
Nakuru. Yes.
Kwa hivyo unafanya tu kwenye unaweza, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu amesaidia sana.
Kwenye unaweza.
So far hakuna kitu tumeshindwa tukufanya, hata nyumba tumejengea mtu Njoro ya, kwa hivyo ni tunaenda vizuri.
Kufanya. Wow. Yes.
Yes.
Na tukizungumzia kuita hapa leo na ukaitika wito, nimesema hapo awali pia ni kuhamasisha pia, because kwa wewe ulikokuwa kijana mdogo na ulikotoka ulikofika sasa hivi, it's admirable of course, and wewe kuwa na hiyo imani na kuwa pia na hiyo nguvu ya kutaka kufanya hata mengi na ku change maisha ya wengine na kuhamasisha na kuwezesha wengine pia wawe hata bora, the better versions of themselves. Kuna wengi ambao kutokana na njia moja ama nyingine hawajafikia hicho kiwango, because first of all inaanza na wewe kujiaccept. So unaweza wapatia ujumbe gani? Na ukiwapatia ujumbe wale ambao pia maybe katika hiyo hali ama hali nyingine, because they are all, kuna tofauti vile ulivyosema hapo awali, viwango ni tofauti, na ndio ufike pale kujikubali, it takes us process. Kuna yule ambaye hajaanza hiyo process ama hata hiyo process yani anakata tamaa kabisa, utampatia ujumbe gani?
Ningetaka kujibu hilo swali na kahadithi kadogo, hadithi kidogo.
Yes.
Wakati nimetoka tu hivi hospitali, nilitazama TV, nikaona hadithi ya mama fulani ambaye alikuwa kwa wheelchair for so many years, for maybe 15 years.
Yes.
Lakini yeye sasa wakati aliingia kwa kitanda hakuwahi taka kutoka tena.
Yes.
Kwa hivyo mwili ilikuwa imeshikana, nini, hakuna jambo lingine angeweza kufanya.
Kufanya.
Unajua inafika wakati tena hata ukikaa kwa kitanda sana mwili inazoea hivyo.
Yes.
Ile siku yenye utajaribu hata kukaa chini unazimia, haujisikii tena kukaa.
Yes.
Kwa hivyo mi nikaona hiyo story ikanifanya nisikie uoga sana.
Yes. Ilikuogopesha.
Iliniogopesha kwa sababu singetaka kukua hivyo.
Na najua pia si kule mama ikuwa kupenda kwake, pengine tu ni situation. Na pia jambo la maana zaidi ni wale watu ambao wako karibu na wamekuzingira.
Situations. Yes.
Ukisikia mtu anajaribu kukupatia mawaidha mazuri, anakuambia wacha kukaa kwa nyumba sana, wacha kukaa kwa kitanda sana. Nasikia, najua ni ugumu, lakini jaribu tu kusikiza.
Jaribu tu kusikia.
Kwa sababu mimi hilo jambo ndio lilinifanya niweze kwa wazazi wangu kuniambia, "Hapana, umekaa kwa kitanda sana, jaribu kutoka, jaribu kwenda kupatana na marafiki." Mambo kama hayo ndio alinifanya.
Walikusukuma urudi kwa maisha ya kawaida, utoke nje ukutane na watu.
Kama ni mimi, kama ni mimi pengine sitaki kusema, watu wanasema wanaona niko na strength, lakini sijui kama ilikuwa imefika hapo.
Yes.
Kwa sababu mi ni binadamu pia, ni jambo kubwa limekufanyikia. Saa zingine unahitaji usaidizi hata wa kimawazo.
So ile support system ya mtu pia ni muhimu.
Pia wakikusupport pia ujue pia ni binadamu as well. Kwa hivyo unawapea tu wakati wao, mnapelekana pole pole. Huyu akivuta, huyu anavuruta, mnakuwa na hiyo balance.
Yes. Mnapambana. You move in life, mnasonga maisha pamoja.
Mnapambana Na ndio maana so hilo swali umeniuliza, ndio maana ninasikia niko na motisha sana nikitaka kuongelea hii community yetu na watu ambao wamekuwa wakinifuata sana on Facebook wanajua hili ni jambo ambalo ninajivunia sana na naongea bila uoga.
Bila uoga.
Na ndio maana nikihamasisha watu pia ninawaambia kama kuna mtu huko nje anaweza kuwa pengine na wheelchair ambayo alikuwa anatumia hatumii sasa, anaweza niambia tuifikishe kwa mtu ambao anaitumia, anahitaji zaidi.
Yes. Anahitaji.
Pia diapers, pia hiyo ndio kazi pia nafanya na foundation kumobilize.
Yes. Kumobilize, kusaidia katika jamii.
Kusaidia. Yes.
5, 10 years from now. Yes.
Hilo linakuanga ni swali ngumu. Lakini kama
But wanasema kwamba si hatia kuota ndoto na kujitakia makuu.
si hatia kuota.
We are dreamers as human beings.
Ni kweli. Yeah.
So what if you dream?
Na kama ndoto yako haikufanyi uogope, basi hiyo ndoto si kubwa, si kubwa kutosha.
Ni kweli. Yes.
Kwa hivyo mimi nataka niendeleze uandishi wangu zaidi zaidi.
Yes.
Na jinsi ambayo nilikuambia siandiki tu mambo ya disability, though hiyo ni passion ya kuhamasisha, lakini pia naandika mambo mengine ya mambo ya maisha, creative writing, kuandika stories.
Yes. Ya maisha.
Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo nataka nifanye zaidi. Alafu pia pande ya foundation nataka tufike pahali ambapo tutapata more funding kama foundation kufanya mambo mengine mengi, kuguza maisha ya watu wengine wengi.
Yes. Mambo mengine mengi. Wow.
Ya, na pia hata pengine hata kuanzisha familia.
Wonderful.
Kwa sababu hiyo ni kila mtu anataka, hiyo ndio kila mtu anataka.
Kila mtu angependa vile.
Ndio.
Kuna mtu maybe angependa kupata.
Yes.
Maybe amependa ulivyozungumza, angependa pia kutoa maybe hizo adult diapers ama maybe kuna wheelchairs mahali ambazo angependa kuchangia.
Yes. Yes. Ndio.
Sometimes ukizungumza na watu unawagusa kwa njia tofauti tofauti, wanaweza kupata vipi wakitaka kutoa usaidizi wao?
Naweza peana namba yangu.
Yes.
Namba yangu ni 0716 196 592.
Yes.
Unaweza nipigia. Unajua nikikuja radio niongee hii mambo, najua wale watu ambao wanapiga simu, najua wana hiyo haja pia ya pengine.
Hii ni kweli, very true.